Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Mungu amekuwa mwema kwetu katika mwaka huu wa 2025. Ametupatia afya mpaka umeweza kuwa katika redio ama televisheni yako. Na tuombe Mungu katika mwaka huu atuongoze vizuri. Mpendwa mtazamaji, utakumbuka tulikuwa katika mfululizo wa nyimbo kutoka Njiro Hill Adventist Choir. Sehemu ya kwanza na ya pili imepita, tuko katika sehemu ya tatu ya nyimbo hizi, na imani imebarikiwa. Na sasa hizi za mwisho, katika sehemu hii ya mwisho ya tatu, kuna nyimbo zenye nguvu zitakazobariki moyo wako, maneno yenye nguvu yatakayosaidia, mafungu yenye nguvu yatakayokusaidia. Na mimi nakukaribisha sana siku ya leo. Karibu, endelea pamoja na sisi.
Nani anayebisha? Njoo mkaribishe. Je, utamruhusu? Nani aitaye? Sikia nyimbo tamu, umfungulie. Ukitii wito wake, takaa na wewe. Ninaogopa giza, tusikate tamaa. Yesu bado anabisha, anatusubiri. Sikia nyimbo tamu, umfungulie. Ukitii wito wake, takaa na wewe. Mfungulie moyo, aingie ndani, hata akinikemea, yu pamoja nami. Sikia nyimbo tamu, umfungulie. Ukitii wito wake, takaa na wewe. Sikia nyimbo tamu, umfungulie. Ukitii wito wake, takaa na wewe.
Nimepokea zawadi kutoka kwako na kuzitumia bila kuwa na shukrani. O Bwana, nisamehe. Kama nimenena maneno mabaya leo na nikasahau kuomba msamaha, oh Bwana nisamehe. Na kama siwezi kuulisha ulimwengu wote, naweza kumsaidia mtu mmoja. Na kama siwezi kuwasaidia wote, naweza kuwasaidia baadhi. Na ikiwa sikufanya chochote kabla jua halijazama, oh Bwana, samehe, samehe.
Wakorintho wa kwanza 13 fungu la kwanza mpaka la 8 linasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliao na upatu uvumao. Tena nijaposema na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na sababu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika. Karibu ubarikiwe na nyimbo za waimbaji hawa. Upendo wa Mungu wa ajabu. Karibu tunapojumuika pamoja.
Shangwe, amani na utulivu vyatawala kote. Huinua wachovu, ponya wenye dhiki. Pendo lidumu milele kwenye nyumba zetu. Tusimama kwa imani,
Rafiki yangu mpendwa, karibu nikupatie simulizi nzuri ambayo imeandikwa katika kitabu cha Mathayo 28:18 hadi 20, akisema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kushika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hii haitoshi. Marko 16:15 hadi 18 akaandika tena akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakita wadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. I will save you.
I will serve you because I love you.
You have given life to me.
I was nothing before you found me.
You have given life to me.
Heartaches, broken pieces,
Broken pieces, ruined lives are why you died on Calvary. Your touch is what I long for.
You have given life to me. Nakupenda Mwokozi wangu,
Umenipa uzima,
sikufaa hapo zamani,
nitakutumikia.
Dhambi na mateso vilikufanya ufe karamu.
Kalvari, uso
wako napenda, umenipa uzima.
napenda,
Uso wako napenda,
nitakutumikia.
Pengine siyo milimani utakaponiita, pengine siyo baharini wala palipo vita, lakini unaponiita na njia siijui, Bwana nitajibu ni tayari kwenda uniagizapo, ukiwa pamoja nami Bwana, milimani, baharini, niende utakaponiita, nafuata uendapo.
Pengine leo kuna neno, neno tamu la upendo ambalo Yesu anataka ninene kwa upole, ukiwa pamoja nami Bwana, nitamtafuta leo yule aliyepotea mbali, nitasema upendavyo.
Ukiwa pamoja nami Bwana, milimani, baharini, niende utakaponiita, nafuata uendapo. Mahali pako bila shaka pakuvuna shambani, kazi niwezayo kufanya kwa Yesu Mkombozi. Hivi nikikutegemea kwa kuwa wanipenda, mapenzi yako nitafanya, na niwe upendavyo. Ukiwa pamoja nami Bwana, milimani, baharini, niende utakaponiita, nafuata uendapo. Ukiwa pamoja nami Bwana, milimani, baharini, niende
Sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu na ninyi ni jengo la Mungu. Maneno haya yanatoka katika Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 9. Lakini kuna maneno mengine ambayo yamenivuta zaidi kutoka katika kitabu cha Evangelism ukurasa wa 496 hadi 497, inasema kazi ya mfanyakazi wa Kristo sio laini wala isiyo na umuhimu. Ana kazi kubwa ambayo maisha yake yote ya baadaye yanatakiwa yajipambanue zaidi kwa wema. Yeyote anayejitoa kwa kazi hii takatifu atatakiwa aweke juhudi yake yote ili kuikamilisha. Anatakiwa atazamie mambo makubwa. Hawezi kufikia kiwango kinachozidi kile alichojipangia yeye mwenyewe kukifikia. Anatakiwa kuwa mwanafunzi zaidi kabla hajapata uzoefu wa kutosha na hekima ya kuwa mwalimu anayeweza kufungua maandiko kwa wale walio gizani. Kama Mungu amewaita watu kuwa watendakazi pamoja naye, hiyo inamaanisha kuwa amewaita kufanya matayarisho bora sana ili kuwawakilisha ujumbe huu mtakatifu, kuinua ukweli wa neno la Mungu. Mungu akubariki unapoenda kusikiliza nyimbo hizi mbili, Atafuta Kuwaokoa, Mungu anakuhitaji.
Usiku wa heri wenye baridi, mchungaji mwema mwenye pendo, awatafuta awaokoe, aita waliopotea waje, awatafuta awaokoe, wapotevu Yesu aita.
Ni mwenye subira anakuita, utoke gizani, anaita.
Awatafuta awaokoe, aita waliopotea waje, awatafuta awaokoe, wapotevu Yesu aita.
Bwana atupenda, tusinyamaze. Na sasa yu hai, anaita. Awatafuta, awaokoe.
Aita waliopotea waje,
Njoo leo,
Tupo kwenye vita kali ya haki na ukweli. Mapambano ni makali dhidi ya udhalimu. Mungu akuhitaji, atakutegemea. Mungu akuhitaji, wewe uliye jasiri, njoo leo simama ili akutumie.
Shetani kwa nguvu zote anatujia sisi. Giza limesonga sana kwa nguvu za uovu. Mungu awahitaji walio majasiri.
Mungu akuhitaji, wewe uliye jasiri, njoo leo simama ili akutumie.
Mungu atujali sana, anatusaidia. Yesu yupo mbele yetu, hatuwezi kushindwa.
Ushindi ni lazima. Bwana akuhitaji.
Mungu akuhitaji, wewe uliye jasiri, njoo leo simama ili akutumie. Mungu akuhitaji, wewe uliye jasiri, njoo leo simama ili akutumie.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapelekea mwisho wa programu yetu. Nitakukumbusha maneno haya katika Yohana 14 fungu la kwanza mpaka la tatu. Yesu aliwaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niamini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama singekuwa hivyo ningaliwaambia. Sasa nakwenda kuwatayarishieni nafasi, na nikienda na kuwatayarishieni nafasi, nitarudi na kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwe pale nilipo mimi. Ahadi ya ajabu kiasi gani! Mungu ametutayarishia mbingu. Sema katika Ufunuo 21 fungu la kwanza mpaka anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza zimekwisha kupita, wala hakuna bahari tena. Nami nikauona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umeweka tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni, kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, Nao watakuwa watu wake, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Bwana asifiwe. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana asifiwe. Karibu tunakwenda nyumbani. Usichezecheze, karibu tunakwenda nyumbani. Muda si mrefu utaona upande wa mashariki wingu dogo kama kiganja, na kadri linazidi kusogea linapanuka napanuka napanuka, na mara anga litajazwa na malaika wakija kutuchukua. Bado kitambo kidogo.
Tuimbe wimbo wa kujifurahisha, kitambo tufike nyumbani. Usiku karibu sasa unaisha, kitambo tufike nyumbani. Ni kitambo tu twakaribia kuivuka bahari, tukutane japo dhoruba zivume, kitambo tufike nyumbani. Tuzifanye kazi kwa mikono yetu, kitambo tufike nyumbani. Neema ya Bwana yatupa uwezo, kitambo tufike nyumbani. Ni kitambo tu twakaribia kuivuka bahari, tukutane japo dhoruba zivume, kitambo tufike nyumbani. Tuwasaidie waliolemewa, kitambo tufike nyumbani. Upendo wa kweli uenee kote, kitambo tufike nyumbani. Ni kitambo tu twakaribia kuivuka bahari, tukutane japo dhoruba zivume, kitambo tufike nyumbani.
Mapumziko tena kuna furaha, kitambo tufike nyumbani. Hakuna machozi kwenye nchi mpya, kitambo tufike nyumbani.
Ni kitambo
Haleluya, Bwana asifiwe. Mpendwa mtazamaji, nina imani kabisa umebarikiwa na sehemu ya tatu ya nyimbo kutoka Njiro Hill Adventist Choir, kwaya ambayo inaundwa na watendakazi wa Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania. Mpendwa mtazamaji, kama umegundua katika kwaya hii kuna maofisa wa union wako humu ndani, kuna wakurugenzi wako humu ndani, kuna wahasibu wako humu ndani, kuna wafyagiaji wako humu ndani, kuna ma IT, watu wa media. Tunabarikiwa sana kuwa pamoja na kuimba pamoja. Nyimbo katika sehemu tatu, nyimbo 25 ambazo zimebariki moyo wako. Mtazamaji, endeleeni kutuombea ili tuendeleze huduma hii na kuwabariki wengi zaidi. Na mimi siku ya leo sina la ziada, lakini kumbuka mwisho wa kipindi kimoja tumia moja ni matayarisho ya kipindi kingine. Mwaka huu tumekuandalia vitu vizuri zaidi, na wiki ijayo tena na kwaya nzuri ambayo tumeiandaa ibariki moyo wako. Kama ilivyo ada, mtayarishaji wa kipindi hiki ni mimi Mathias Mavanza, nikikuaga kwa heri na kualika tukutane wiki ijayo.